Za waliouawa na kujeruhiwa. Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba Abdi Sebo maarufu kama Abdi ndiye anayedaiwa kuwa kiongozi wa genge linalohofiwa la Hammer Boys na sasa yupo katikati ya uchunguzi kuhusu vurugu za Jumapili zilizosababisha vifo huko Homabay. Abdi anadaiwa kuwa na uhusiano wa karibu na viongozi wakuu wa kisiasa na serikali akiwemo gavana wa Homabay Gladys Wanga na katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo. KTN ilimtafuta gavana Wanga pamoja pia na katibu Omolo ili kupata maoni yao, lakini hawakuwa wamejibu kufikia wakati wa kuchapisha taarifa hii. Mwandishi wetu Francis Otuma na taarifa zaidi.
Huwezi kuja kwetu useme tuko 30. Hey.
Uso wa kiongozi wa genge katili na la kuogofya, mwanaume aliye kwenye himaya ya wanasiasa na ambaye yuko tayari kufanya lolote kuwafurahisha wakuu wake.
Vuna wewe. Babu Owino wewe.
Katika video hii iliyorekodiwa saa chache baada ya makabiliano ya Jumapili mjini Homabay, Abdi Sebo anaonekana wazi akiwa katika hali ya kusherehekea.
Anasema hapa ni Homa Bay. Homa Bay hakuingiki. Mambo ni mawili.
Wachunguzi sasa wamemlenga kiongozi huyu wa genge pamoja na vijana wake ambao idadi yao inadaiwa kufikia makumi. Abdi anadaiwa kufanya kazi kwa karibu na Gavana Gladys Wanga.
Last Thursday wakakamatwa 7 of them. Police were working professionally. When they got intelligence that that gang is working on to disrupt mkutano ya Linda Mwananchi, wakakamatwa. Gladys Wanga akatafuta Kasongo, akamwambia ile watu zinategemea hii weekend wamekamatwa. Then Kasongo akapigia huyu Mohamed Amin, the DCI, very notorious in covering up and subverting the rule of law. Then DCI akapigia huko, akaambiwa waachiliwe. The police were very demoralized.
Ushahidi wa madai kwamba Abdi hufanya kazi kwa karibu na wanasiasa wakuu katika eneo hili unaonekana katika video hii ambapo anahutubia mkutano uliohudhuriwa na si mwingine bali ni katibu mkuu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo.
Koro Dr. PS Raymond akwayi kendo iwacho ni kik achak atim makosa, ok adhi timo. To gimbe kwergi kik gibi ni giyan jatendwa.
Watu walio karibu na uchunguzi wameiambia KTN kwamba Abdi huratibu vijana kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Homabay kwa ajili ya operesheni mbalimbali, kisha kuwalipa baada ya kupokea hela za wanasiasa.
Every goon was supposed to be paid 10,000. The goons are crying, they were shortchanged, wakanyolewa sita, wakapewa 4. Hii wizi Kasongo amefundisha mpaka watu yake. Wanaiba mpaka pesa ya goons.
Jumapili vijana hao walichukua udhibiti wa baadhi ya maeneo ya Homabay kuanzia saa 12 asubuhi katika jaribio la kuvuruga mkutano wa Linda Mwananchi. Abdi Sebo ni nani hasa? Na ni nani aliyempa uwezo wa kuhamasisha makumi ya vijana na kwa kiasi kikubwa kuchukua udhibiti wa baadhi ya maeneo ya Homabay? Ripoti za awali pia zimehusisha jina lake na marehemu mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were. Je, wananchi wanawezaje kuwa na imani na vyombo vya usalama vya nchi wakati watu wanaodaiwa kuhusika katika ghasia za kisiasa wanaonekana wakiwa karibu na maafisa wakuu wa serikali? Francis Ontomwa, KTN.
Na tusalie katika suala lilo hilo la uhuni ambapo